Ibada za maombi ya kitaifa ni kumbi za kusema bila kutenda. Sababu hasa ni kwamba kila panapopiga dua hii, kama walivyofanya leo katika majengo ya bunge, yanayosemwa yanaachwa kwenye majukwaa ya madhahabu, huku wanasiasa wakirejelea siasa zao za ukinzani. Mwanahabari wetu mkuu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anafafanua hoja hiyo kwa undani zaidi.
Katika ibada ya maombi ya kitaifa mwaka huu, wanasiasa walirejelea vibwagizo vya ujumbe ule ule wa mwaka jana na hata uliotangulia. Hakika kila anayependa jukwaa, maneno ni matamu na kiwango cha unyenyekevu huwa ni cha kilo kadhaa, lakini vitendo kinyume zaidi. Wangwana wangetarajia kwamba viongozi wangeanza kwa kutathmini utekelezaji wa maazimio ya ibada zilizotangulia kabla ya kuanza hii ya 18. Lakini ole wenu wangwana.
Turn to the leader seated next to you.
Mhubiri mkuu wa siku Peter Waiyaki, naibu Rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta walijitahidi kufupisha kiitikio. Rais Kenyatta na naibu wake hawajaonana hadharani pa umma kwa muda mrefu, ila leo walikutana kandamnasi mwa madhabahu.
Maybe again, God is speaking to us and saying, come, let us reason together.
Let us live that way, and we can indeed change Kenya. Because Kenya cannot be changed by any one single person. But us working together, we can, and I believe we shall make a difference.
Licha ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuungana na Wakenya kwa maombi ya kitaifa, masuala ya kisiasa hayangeepukika, huku wote wawili wakijaribu kushabikia utengamano. Lakini je, ni utengamano wa kweli au ni wa muda?
But as things stand today, the Tanga Tanga tours are not there, and the reggae has also stopped.
Let it not be that we have heard today and tomorrow we have forgotten.
Lakini mhubiri wa siku hakuwasaza wanasiasa, aliwamulika kwa kurunzi ya mwaka, ujumbe ukiwa mmoja: tuache unafiki.
Integrity is doing what you said you will do, when you said you will do it, and how you said you'll do it. It is keeping your word, your promise, even when it hurts you to do so. It is choosing, when faced with choices, the hard right rather than the easy wrong. It is only making promises that you have both the intention and the capacity to keep.
Waiyaki alizidisha mishale, yani tuache kuvaa ngozi ya kondoo ilhali ndani ni mbwa mwitu.
As a politician, you don't sit there and say, this is what I want to be done. I don't be given votes. No, think about the other guy. What in his position would he want done for him if you were in his position?
Katika maktaba yetu tumezindua kanda ya maombi ya mwaka wa 2018. Ujumbe ni huo huo, tofauti ni wakati tu.
If only, just for a moment, we could all just stop talking a little bit and just put into practice the things we have said today. Kenya will be a different country in less than 5 years.
Je, walioyatamka leo machoni pa Maulana watayazingatia na kuyatimiza? Tusubiri makala ya 19 ya maombi ya kitaifa. Kennedy Mureithi, NTV.